Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, dhamira yake ni kwamba kituo cha afya cha Ifupa tarhe30 mwezi wa 11 kianze kufanya kazi. Pamoja na kuja kwenye swala la pale Kikondo, akasema piteni pia na Ifupa, mkawaambie wananchi wa Ifupa tarhe30 nataka mganga mkuu awepo hapo, daktari awepo, kila kitu kiweze kufanyika, na wakati huo huo tunataka na upasuaji ufanyike hapo. Watu wanafia njiani kupeleka hospitali, hasa wanaohitaji upasuaji, na wakina mama hasa ndio wanaoteseka zaidi, wanashindwa kujifungua, na wengi wanaishi hapo kwenye msitu huo hapo. Sasa changamoto ni kubwa na mabonde ni makubwa, lakini Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akasema haiwezekani tangu uhuru mpaka leo hakuna daktari wa kufanya upasuaji kituo cha afya cha Ifupa. Kwa hiyo tarhe30 na kuanzia leo, manake mganga mkuu wa hospitali hii pamoja na DMO wa wilaya waanze kuleta watumishi kwa ajili ya kuanza kutoa huduma kwenye jengo la OPD. Kwa hiyo tarhe30 mwezi ujao, mwezi wa 11, ndo kabisa tunakuwa tumeshamaliza mzizi wa fitna. Watu pale wanakwenda, unaumwa utapata upasuaji. Tunachohitaji watu wa Ilungu, watu wa Ifupa wapate huduma za afya. Lakini jambo lingine, pongezi za dhati kwenu nyie kwa kuweka namna bora ya kushirikiana na wenzetu wa TANAPA kwenye ishu ya uhifadhi. Hongereni sana. Mmekuwa mkitoa taarifa ya kuhusu majangili wanaofuatilia ile Chikande, si ndivyo? Kuhusu ujangili wa Chikande ambao unapeleka huko nchi zingine, sasa nizitaje. Kwa hiyo endeleeni kutoa taarifa na shirikianeni sana na dada Teo. Huyu dada ni mwadilifu, dada Batiho yuko vizuri, na ndio maana amewajengea na nyumba ya mtumishi pale. Ile nyumba pale hata mjini hawana nyumba kama ile. Nyumba ipo Ifupa. Ama kweli Ifupa ni mfupa mgumu.
Napenda kushukuru uongozi wa mkoa na halmashauri kwa kututengenezea mazingira mazuri kama mnavyoona, tunajengewa nyumba na TANAPA kwa ushirikiano huo mzuri. Tunashukuru. Pia tunamshukuru mkurugenzi, kama mnavyoona majengo yamesimama na tunaendelea na ujenzi. Kwa hiyo shukrani zangu ndo hizo.
Nawashukuru viongozi wote pamoja na wanajeshi, jopo lote lililopo. Nasema asanteni sana kwa kufika sehemu kama hii na Mungu awabariki sana. Na mkuu wa mkoa, mimi hapa kwa majina naitwa Rosina Juma, ni mkazi wa Ifupa, kata ya Ilungu, na ni mjumbe wa kamati ya kituo cha afya. Tunashukuru sana maana akina mama ndio tuna machungu zaidi sana, ndio tunayobeba miezi 9, na ndio maana tumekaa kwenye kituo miaka ni mingi, karibu sijui mitano, huyu kama ni wa 6, kwa kujitolea akina mama pamoja na ume zetu kuacha nyumbani kuwapikia, lakini tunatamani kituo kiishe ili tupate huduma za karibu. Tunawashukuru sana sana. Tunamshukuru Rais, huyu mama, huyu mama, huyu mama. Yaani hatuna hata kuongea, yani tunayo mengi ila tunashindwa tu. Tunasema Mungu ambariki sana, amuongezee miaka. Mkuu wa mkoa, sisi kituo cha afya tulianza kama kijiji na mpaka tumefikia hapa ni majengo tuliyojenga wana kijiji. Baada ya kata wengi zetu hawakuja, lakini wametusapoti kwa muda mfupi, lakini tunamshukuru Mungu ametupa nguvu na afya. Tumeendelea kutumia kituo, na ukitufungulia kituo hiki tarhe30 ng'ombe utazikuta, kila kitu utakikuta, machips, kila aina ya vitu vyote. Yaani kila kitu kitakuwepo. Tunashukuru sana kwa sababu tulikuwa na shida, yani kukubeba mtu mjamzito kwenye bodaboda. Kwa kweli maumivu yalikuwa yanatupata, ila basi kwa sababu tulikuwa hatuna ngazi za juu. Sasa tunawashukuru sana huyu mama kwa kutuletea na nyewe kutuletea, tunasema asante sana na Mungu awabariki.
Nimshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan, ni rais wa kipekee sana. Nahitaji hizi salamu zifike Maana tulikuwa na njaa sana juu ya kituo hiki, lakini pia hata juu ya mbolea tumepata, tunafurahi, tuna enjoy. Najua ni mengi ambayo ataenda kutufanyia ili tuweze kuendeleza gurudumu letu la Tanzania. Ninamshukuru sana sana. Samia oye! Maendeleo oye!